Karibu mtazamaji wa Rimoy Digital, na hii ni Sports Lab ya Rimoy Digital, lakini kubwa zaidi bwana, pichani hapa ilikuwa ni tarehe 11 Julai 2010 kwenye ardhi ya Nelson Mandela huko Afrika Kusini. Ilikuwa uwanja wa FNB Stadium Johannesburg, uwanja ambao ulibeba watu 84,490 kutoka mataifa mbalimbali, ila lengo lilikuwa ni moja tu, kuangalia fainali ya kombe la dunia kati ya Hispania dhidi ya Uholanzi. Nimemkumbuka huyo shujaa Andres Iniesta aliyezaliwa miaka 40 iliyopita huko Fuentealbilla, Hispania. Mungu alimleta kama zawadi kuja kutuonyesha namna gani kiungo kwenye eneo la ushambuliaji anatakiwa kucheza. Iniesta anahesabiwa kuwa moja kati ya viungo bora kuwahi kutokea duniani, huku akiwa ameshinda kila taji kwenye mchezo wa mpira, lakini yote hayo alifanya akiwa na Barcelona na timu yake ya taifa ya Hispania. Kwenye mechi hiyo ya fainali, Iniesta aliibuka kama shujaa na aliipa ubingwa huo Hispania baada ya kufunga goli lake dakika ya 116 ya mchezo na kupeleka kilio kwa Uholanzi, huku akiwainua Hispania kwenye ardhi ya Madiba. Kabla Iniesta hajaenda kwenye hii michuano, alikuwa nje kwa muda mrefu baada ya kuwa na majeraha ambayo yalimuweka nje na kusababisha hata kushindwa kuisaidia timu yake ya Barcelona kwenye michuano ya klabu bingwa barani Ulaya baada ya kutolewa hatua ya nusu fainali na Inter Milani ya Jose Mourinho. Alianza kufanya mazoezi mwezi Mei na mwezi Juni alijiunga na kambi ya timu ya taifa Hispania. Vicente Del Bosque akiwa kocha mkuu wa Hispania alitambua kuwa Andres Iniesta hayupo fiti asilimia 100, lakini aliamini hata akiwa kwenye ubora wake angalau kwa asilimia 50 anaweza kuisaidia timu yake, na ndiyo kilichotokea, alipeleka World Cup Hispania. Iniesta amefanya kila kitu ambacho kiungo wa kati anatakiwa kufanya. Leo hii anaamua kutandika daluga na kuachana na maisha ya mpira kama mchezaji akiwa na miaka 40, ila bado ataendelea kuishi kwenye mioyo ya wapenda soka. Iniesta ni aina ya viungo ambao ukiwahukumu kwa namba zao unaweza usione mchango wake kwa maana ya magoli na asisti, lakini kwa wanaomfahamu Iniesta watakubaliana na mimi kuwa ni mchezaji ambaye alikuwa na impact kubwa kwenye kila mechi aliyocheza. Kwenye mpira huu hakuna kitu hajawahi kufanya Andres Iniesta Lujani. Na baada ya kukueleza yote hayo, hebu niandikie hapo chini kwenye komenti. Unamkumbuka Andres Iniesta kwenye mechi gani kabla hajatundika daluga? Lakini pia ni kitu gani au jambo gani ambalo hutokaa ulisahau kutoka kwa kiungo huyu wa mpira, kiungo wa soka, kiungo wa boli, tunaweza tukaita majina yote, lakini yote kwa yote, kiungo fundi wa mpira Andres Iniesta. Andika comment hapo chini, tutapita nazo, tutazisoma, tujue wewe ni lipi ambalo hakika hutomsahau kiungo huyu wa mpira. Kwa habari na matukio mbalimbali kote ulimwenguni, endelea kubaki na sisi. Langu jina ni VICA 7 Vika 7. Ukipenda zaidi tunaweza tukaendelea kuwasiliana na kucommunicate zaidi kwenye mitandao ya kijamii, Instagram pamoja na TikTok ni official Vika 7, lakini pale Facebook ni Vika 7. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Lakini pia kwako wewe ambaye bado hujasubscribe, basi subscribe ili kupata pia habari na matukio yote ambayo tunakusogezea kupitia Rimoy Digital.